Ya TBC1 bado tuko katika maonyesho ya wakulima Nane Nane ambayo yanafanyika kitaifa hapa jijini Dodoma. Hapa tumefika katika banda la mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao nao ni miongoni mwa wadau ambao wamefika hapa kuonyesha kile wanachofanya huko kwa jamii, lakini katika maonyesho haya nini hasa kimewaleta. Hapa niko na afisa kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote. Habari ya kwako?
Salama, habari za saizi?
Salama. Hongera kwa kazi na jitambulishe tukufahamu na utuambie UCSAF mnafanya nini hasa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Selina Mwakabwale, ni afisa mawasiliano mwandamizi kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote ama UCSAF. UCSAF kwa kirefu chake tunasema ni Universal Communication Service Access Fund, lakini kwa Kiswahili ndio tunasema ni mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hii ni taasisi ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na sisi kuanzishwa kwetu, lengo kuu lilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba wananchi walio katika maeneo ya vijijini wanapata huduma za mawasiliano, na maeneo yale tunasema ni maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara kwa watu wa huduma, kwa maana ya kwamba tunao makampuni ya simu katika nchi yetu ambayo wanafanya biashara. Kwa hiyo wanavyoangalia mahali pa kuwekeza wanaenda katika maeneo ambayo mwisho wa siku wanajua atazalisha faida, lakini katika maeneo ambayo hayawezi kuzalisha faida, mengi yakiwa ni maeneo ya vijijini, yale maeneo yalikuwa yanabaki bila kupelekewa huduma za mawasiliano. Na ndipo mwaka 2009 serikali ikaingiza kazini taasisi hii, kwa maana ya kwamba tulianza kazi mwaka 2009 kwenye kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinafika kwenye maeneo hayo ambayo nimeyaeleza, maeneo ya vijijini ambayo hayana mvuto wa kibiashara.
Ukizungumzia mawasiliano unamaanisha mawasiliano namna gani? Kwa sababu najua kuna mawasiliano ya simu na ya redio na mengine mengi.
Tunazungumzia mawasiliano ya simu kwanza, lakini pia kuna mawasiliano ya redio kwa maana ya huduma za utangazaji, lakini pia kuna eneo la tehama, lakini pia na huduma za posta. Mfuko wa mawasiliano kwa wote tuko hapa, tunashiriki maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa yanayofanyika katika jiji la Dodoma. Lengo letu kubwa la kuweza kushiriki kwenye maonyesho haya, kwanza kabisa kama unavyofahamu kwamba mawasiliano ni nyenzo muhimu ambayo inamwezesha kila mwananchi kuweza kuendesha maisha yake ya kila siku na kila mwananchi pia kuweza kuendesha shughuli zake za kila siku. Kilimo na biashara na ufugaji zinawezeshwa na huduma za mawasiliano. Yaani fikiria kwamba labda ni mkulima amelima shamba lake, yuko kijijini lakini hana huduma za mawasiliano. Inawezekana kabisa asipate taarifa muhimu kuhusiana na labda bei ya mazao, bei za bidhaa katika maeneo ya mijini, lakini pia huduma zingine mbalimbali ikiwemo taarifa za hali ya hewa na mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote tunawezesha wananchi hasa wakulima katika maeneo ya vijijini kuhakikisha ya kwamba wanafikiwa na huduma za mawasiliano. Na kwa kuwa maonesho haya ni ya kwao, wako hapa kwa wingi, tumekuja ili kwamba tuweze kufahamu ikiwa kuna maeneo ambayo hayajafikiwa mpaka sasa na huduma za mawasiliano, basi waweze kuyaleta kwa UCSAF na sisi tuweze kuyaingiza kwenye utekelezaji. Lakini pia tumekuwa tukitekeleza miradi hii. Kwa hiyo kuna wananchi pia ama wakulima ambao wanakuja na tunawafahamisha kwamba maeneo yao tayari yamekwisha kuingizwa kwenye utekelezaji wa kufikishiwa huduma za mawasiliano. Kwa mfano hivi sasa tunao mradi mkubwa wa ujenzi wa minara 718 ambao unaendelea kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara, na minara hii inajengwa katika kata 713. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kila mwananchi katika kila mkoa amefikiwa ama tunalenga kumfikia kwa kumfikishia huduma za mawasiliano. Sasa wako wengi ambao wanakuja kutaka kufahamu kwamba utekelezaji wa mradi huu umefikia katika hatua gani. Ni moja ya sababu kwa nini tuko hapa. Lakini pia tuko hapa ili wananchi waweze kufahamu. Inawezekana akawepo mwananchi ambaye ana changamoto ya mawasiliano lakini hajui aende wapi kwenda kuwasilisha changamoto yake. Kwa hivyo tuko hapa kuweza pia kuzungumza na wananchi, kuambia kwamba sisi hili ni jukumu letu. Kama una changamoto ya mawasiliano ilete kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote, na itakuwa imefika mahali sahihi, kwa sababu tayari itakuwa imepatiwa ufumbuzi kwa sehemu, kwa sababu ukishawasilisha maana yake ni kwamba tumefahamu eneo lako kama lina changamoto ya mawasiliano. Kwa upande wa redio, mfuko wa mawasiliano kwa wote unatekeleza miradi katika maeneo matatu naweza nikasema. Eneo la kwanza ni kwamba sisi kama UCSAF tunashirikiana na shirika la utangazaji la TBC kwenye kuboresha usikivu wa redio. Na tumefanya hivi katika maeneo mbalimbali, lakini pia maeneo ya mipakani, na watu wengi katika wale ambao wanakuja hapa wanaleta changamoto ya usikivu wa redio hasa katika maeneo ya mipakani, kwamba maeneo kama yale hakuna huduma za usikivu wa redio. Kwa hiyo kwa kushirikiana na TBC tunajenga vituo vya redio, lakini pia tunaboresha vingine ambavyo TBC tayari walikuwa navyo na kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kufikiwa na matangazo ya redio katika maeneo ambayo wao wananchi wapo, hususan maeneo ya vijijini. Juzi tulipata Wageni walikuwa wanauliza kwamba hivi redio bado zinasikilizwa kwa sababu wako maeneo ya mijini, lakini tukasema kwamba kwa mtu ambaye yuko maeneo ya vijijini inawezekana runinga ikawa sio kitu cha kwanza yeye kukisikiliza, yani kukua na uwezo wa kukipata, lakini redio ana uwezo kwa sababu akiwa na simu tu ana uwezo wa kusikiliza redio. Lakini pia redio anaweza kwenda dukani akanunua hata ya 20,000 au 15, yani kwa kiwango kidogo tofauti na kununua televisheni. Kwa hiyo bado redio inasikilizwa na tuko hapa kwenye maonyesho haya kuweza kuwafahamisha wananchi tunafanya nini kwenye eneo la kuboresha usikivu wa redio. Lakini pia tunatekeleza mradi mwingine wa redio katika halmashauri mbalimbali nchini. Tunashirikiana na halmashauri kwanza kabisa kwenye kujenga kabisa vituo vya redio, lakini pia kwenye kuboresha vile vituo vyao vya redio. Kwa mfano hivi sasa tuna kituo cha redio ambacho kiko katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, Katavi. Kile halmashauri haikuwa na redio kabisa na iko pembezoni sehemu ambapo hata mawasiliano ya simu yalikuwa ni changamoto. Kwa hiyo UCSAF imejenga kituo katika halmashauri ile na sasa wananchi wanaweza kupata maudhui mbalimbali katika maeneo yao, kwa maana ya wanakijiji, wakulima pamoja na wananchi kwa ujumla wanaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye kile kituo cha redio. Lakini pia tulishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Ruangwa kwenye kuboresha kituo chao cha redio. Wao walikuwa na kituo cha redio lakini wakahitaji UCSAF iweze kuboresha ikiwemo kuweka vifaa vya kisasa, na tuliweza kuboresha na hivi karibuni ilizinduliwa na tayari sasa hivi inafanya kazi. Kwa hiyo wananchi katika yale maeneo wana uwezo wa kusikiliza redio na kupata taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za kilimo. Lakini pia eneo lingine ni kwamba tunashirikiana na halmashauri tena kwenye kuhakikisha kwamba tunajenga minara kwenye halmashauri mbalimbali nchini, na mradi huu wenyewe unalenga kuwanufaisha watoa huduma binafsi ambao wamejenga vituo vya kijamii kwa ajili ya kurushia matangazo kwenye maeneo yao. Awali walikuwa unakuta labda mtu ana kituo chake cha redio lakini hajajenga mnara. Kwa hiyo inabidi aende akapange kwa mtoa huduma mwingine na gharama zilikuwa zinakuwa kubwa. Kwa hiyo serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ikaona ni busara kwamba ijenge mnara mmoja kwenye kila halmashauri kuweza kuwaruhusu watoa huduma kuweza kuweka vifaa vyao pale kwa gharama nafuu. Na gharama nafuu nikiwa namaanisha kwamba ni gharama ndogo ndogo za uendeshaji wa mnara ule ili kwamba uweze kuendelea kuwepo na uweze kuendelea kufanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mradi mkubwa ambao UCSAF inautekeleza ni huu wa ujenzi wa minara 758. Na mpaka kufikia mwanzoni mwa mwezi huu tayari tulikuwa na minara ambayo imekwisha kujengwa na imekamilika. Lakini labda nirudi nyuma kidogo niweze kusema kwamba tulifanya kampeni ya elimu kwa umma kwenye mikoa mbalimbali nchini. Lengo letu lilikuwa ni wananchi waweze kufahamu utekelezaji wa mradi huu, lakini pia viongozi waweze kufahamu, lakini pia kuweza kuwafanya wananchi waweze kuona kwamba hichi kitu ni cha kwao, kwa sababu zamani si zamani, lakini naweza kusema kwamba katika uhalisia sisi tunatoa ruzuku ya kumwezesha mtoa huduma kwenda kujenga mnara. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida katika ngazi ya kata, ngazi ya kijiji atamuona mtoa huduma ambaye ni kampuni fulani ya mawasiliano. Kwa hiyo kama hakutafanyika awareness, watu kufahamu kwamba serikali imewekeza, ilikuwa ni ngumu mwananchi wa kawaida kuweza kufahamu kwamba hapa kuna ruzuku ambayo imetolewa na serikali. Kwa hiyo hatua za awali zilikuwa ni hizo, lakini pia tulikuwa tunataka wananchi waweze kufahamu kuhusiana na hatua mbalimbali zinazopitiwa kwenye kufikia kuanza kujenga mnara. Baadhi ya wananchi akisikia mnara unajengwa anaweza kuona kama ni kitu ambacho kinaweza kikafanyika ndani ya muda mfupi, na akiona muda kidogo umekuwa mrefu ataanza kulalamika, kwa nini mnara haujajengwa na haujakamilika. Kwa hiyo tulikuwa tunawafahamisha wananchi kwamba kuna hatua mbalimbali ambazo zinapitiwa ikiwemo upatikanaji wa vibali. Kwa hiyo kwenye minara hii 758 vibali vyote vilikwisha kupatikana, kwa maana ya kwamba minara yote inaweza kuanza kujengwa, na tayari kuna minara 207 mpaka tunavyozungumza leo imekwisha kuwashwa, yani kwa maana ya kwamba imekamilika, imewashwa na inatoa huduma kwa wananchi. Na minara hii iko katika mikoa yote ya Tanzania. Kuna baadhi ya mikoa ina minara zaidi ya mmoja ambayo imewashwa, lakini kuna baadhi ya mikoa ina minara michache ambayo imewashwa, lakini katika mikoa yote tayari kuna minara ambayo imewashwa katika hii 207 ambayo tayari imeanza kutoa huduma kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Sisi kama serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tuko hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwa ajili yao, lakini pia hapa tunawaelekeza ofisi zetu zilipo.
Ili kwamba huyu mwananchi anapokwama, anapofika mahali anaona kwamba anahitaji huduma ya mawasiliano, basi ajue ni wapi anaweza kwenda na kuripoti changamoto yake moja kwa moja pasipo kuanza kusumbuka na kujiuliza anatakiwa aende wapi. Lakini kwa maeneo ambayo tayari miundombinu imekwisha kujengwa na inatoa huduma, wito wetu kwa wananchi ni kwamba waweze kufahamu kuwa serikali imewekeza pesa katika ujenzi wa minara hii. Kwa hivyo kila mwananchi analo jukumu la kuhakikisha miundombinu hii inalindwa, inatunzwa, inatumika kwa manufaa ya sasa na manufaa ya baadaye. Kwa kumalizia, ningependa niwakaribishe wananchi wote walioko katika jiji la Dodoma na katika mikoa ya jirani kuweza kutembelea banda letu la mfuko wa mawasiliano kwa wote. Sisi tuko ndani ya banda kuu la taasisi za serikali ama Government Institution Pavilion. Ukiingia hapa ndani unaweza kumuuliza mtu yoyote, lakini pia unaweza ukatembea tu utakutana na banda letu lipo na limebandikwa stika za mfuko wa mawasiliano kwa wote, kwa hiyo itakuwa rahisi. Na tuna maafisa wetu hapa, wataalamu wetu ambao wako tayari kukuhudumia wewe Mtanzania. Tunakukaribisha sana banda la mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kauli mbiu yetu sisi ni hiyo, mawasiliano kwa wote.
Mtazamaji wa TBC1, hao ndio mfuko wa mawasiliano kwa wote ambao wako hapa katika maonyesho ya Nane Nane kitaifa yanayofanyika hapa Nzuguni, Dodoma. Wao wamefika hapa kuonyesha huduma mbalimbali ambazo tayari wamefanya, lakini wanapokea pia maoni kutoka kwa wananchi juu ya changamoto za kimawasiliano wanaopata. Mimi ni James Leroma na mpiga picha ni Tunu Herman.